Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba fanya haya unapokataliwa na baadhi ya watu au na kila mtu, hususani mpenzi wako au ex wako au ndugu zako. Inawezekana kwenye maisha yako imefikia hatua sasa wewe umeshabadilishwa jina, umeshaonekana ni adui, umeshaonekana ni mtu mbaya, umeshaonekana ni mtu wa ovyo asiye na thamani kwa mpenzi wako, kwa ndugu zako, kwa watu wanaokuzunguka. Au muda mwingine mpenzi wako anakutumia kukuaibisha, anakutumia kukutangaza vibaya, anakutumia ili alipe kisasi kwa kuzidi kutengenezea mambo mabaya, na anaanza kuendesha, kukuumiza, kukufanyia kila kitendo ili mradi tu maisha yako yazidi kukosa thamani. Lakini leo nina habari njema kwa ajili yako. Leo nataka nikwambie kwamba ukiweza kufanya haya saba, mchezo utageuka. Yule adui, yule mbaya, yule ex wako au mpenzi wako au ndugu yako ambao wamekuwa ni chanzo cha kukunyima furaha, chanzo cha kukuhangaisha, chanzo cha kukuharibia maisha na kukutangaza vibaya, sasa wao lazima pigo liwaendee wao. Sasa nakushauri fanya haya saba. Cha kwanza kabisa, lazima ujue kwamba kukataliwa ni sehemu ya maisha. Mwanadamu hata ufanye wema vipi, hakuna hata siku moja ataukubali hata 100%. Ni kweli inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye unapambana umfurahishe mpenzi wako, umfurahishe ex wako, au wafurahishe ndugu zako na marafiki zako. Lakini kadri unavyozidi kufanya wafurahishe, ndo wanazidi kuchukia, kukuonea, kukukanyagia na kufanya mtu mbaya. Sasa badilisha mtazamo, badala ya kupambana ili wakukubali, pambana kufanya maisha yako yasonge mbele, hata kama wachukie, wakubali, wasikubali, wewe hicho kitu usikiangalie. Maisha yako ukianza kuangalia watu watasema nini, watakuchukuliaje, watakusifia vipi, utaishia njiani, utachukiwa na kila mtu, na the end of the day utaonekana ni mtu wa ovyo hapa duniani. Lakini kitu cha pili, lazima ukubaliane na hali halisi. Ni kweli unachukiwa, lazima ukubali, ni kweli ex wangu hanipendi, mpenzi wangu hanipendi na ana chuki juu yangu. Sasa matokeo ya ile chuki sio tena kujiweka karibu na huyo mtu. Mtu anayekuchukia, kadri unavyozidi kujisogeza kwake, atatengeneza mbinu ya kukufanyia kitu kibaya, hata muda mwingine kuua, muda mwingine kutengenezea mambo mabaya, muda mwingine kufanyia kitu ambacho kitagharimu maisha yako. Nataka nikwambie kwamba hapa duniani lazima muda mwingine ifikie hatua uwe na akili kama ya nyoka. Usikubali kuendeshwa, kunyanyaswa, kuteswa na mtu ambaye hakulishi, hakunyweshi na haishi maisha yako. Lazima ukubali kutetea maisha yako mpaka mwisho, mpaka upate unachokihitaji hapa duniani. Lakini kitu cha pili, anza kushughulikia hisia zako. Inawezekana kweli una hisia mbaya, hisia za kukata tamaa, hisia za kuchoka, hisia za kuonekana ni mnyonge, mdhaifu, ambaye huwezi ukasonga mbele, huwezi ukafanya jambo lolote, huwezi ukaishi maisha ya furaha kwa sababu kuna maumivu yameshatengenezwa na watu wa karibu yako. Maisha hayo ya kuzidi kunyanyaswa, kujikita kwenye kubeba matatizo, kubeba visasi, kubeba maumivu, kubeba kudharaulika, kubeba kukanyagiwa, kubeba kubembeleza na kutia huruma kwa watu, hayo maisha yatakuchosha, hizo hisia zitakuharibia maisha. Anza kubadilika, hisia mbaya zote ziondoke, roho ya kuwachukia watu iondoe, roho ya kujiona mnyonge iondoe, roho ya kuhisi watu wanakuchukia. Anza kupenda zaidi maisha yako. Usiangalie watu wanasemaje, usiangalie watu wanakuonaje, usiangalie watu wanakuzungumza nini. Angalia wewe unataka uelekee wapi. Mungu wako anataka nini? Maisha yako yanataka nini? Ndoto zako zinakwambia nini? Anza kusimamia hicho. Hata kama umepitia hasara, umepitia vikwazo, umepitia changamoto, hayo yote ifikie hatua uwe tayari kuyasahau, uanze upya, upige hatua na ubadili historia ya maisha yako. Lakini kitu cha tatu, kitu cha nne, jione na ujione huruma. Lazima ifikie hatua kwamba umeteseka sana, umeumia sana, umebeba watu wengi sana, na mwingine umeumizwa na watu wa karibu yako, mpenzi wako, ndugu yako, rafiki yako. Lakini sasa hivi anza kujionea huruma. Sema hivi, nimeumia kwa muda mrefu sana, sasa ni muda wa kuishi maisha yangu ya furaha. Ni kweli kuna mambo yanaendelea ambayo yanakunyima amani, lakini anza kuyaona ni ya kawaida. Anza kumpuuza yule anayekufanyia hivyo. Anza kumdharau na kumwona ni kwamba hawezi jambo lolote. Maisha yako ni matokeo ya kile kitu unachokisimamia na kukipa nafasi kwenye maisha yako. Ukileta kutia huruma, kubembeleza, kuonekana mnyonge, mdhaifu, hujiamini kwenye maisha yako, kila mmoja atakudharau na atakufanyia kitu kibaya ambacho mwisho wa mwisho kitagharimu maisha yako. Lakini leo ukianza kujionea huruma, kujipenda, kujithamini na kupambania maisha yako, hakuna mtu yeyote atakayechezea maisha yako. Lakini kitu cha tano, lazima ujali afya yako. Usikubali kuwa mnyonge na mnyongovu eti kwa sababu mpenzi wako hakupendi, eti kwa sababu ex wako hakupendi, eti kwa sababu maisha yako unapitia hali ngumu ya kimawazo, kihisia, kimwili. Lazima ifikie hatua ujali afya yako. Kujali afya yako ni kusahau yote yanayokuumiza, kuwasahau watu wanaokukatisha tamaa, kuwaondoa kabisa kwenye maisha yako, uanze kuishi maisha ya uhuru, amani. Kwa sababu hapa duniani umekuja peke yako na utaondoka peke yako. Hapa duniani una jukumu la kuishi maisha yako mpaka yalete mafanikio. Maisha yako hapa duniani una jukumu la kubeba hatima yako, ila sio kubeba mwanadamu ambaye anakukatisha tamaa. Ondoa kabisa hao watu kwenye maisha yako ili uanze kuwa na amani. Lakini kitu cha sita, usikubali kukatishwa tamaa. Usikubali kukataliwa na kuoneshwa kwamba wewe sio bora. Hata kama watu wakwambie wewe sio bora, wewe sema mimi ni bora. Hata kama watu wakukatae, wewe jikubali. Hata kama wakuone wewe ni mbaya, wewe jione mzuri. Hata kama watu wakudhalilishe, wewe jione wewe ni bora wa thamani. Usikubali kukatishwa tamaa na watu wengine. Usikubali kudhalilishwa na mtu yeyote. Usikubali kushushwa thamani na kushushwa viwango na mtu yeyote. Mtu yeyote anayekudhalilisha awe ni mpenzi, huyo ni mtu ambaye ni adui mkubwa wa maisha yako, ni mtu ambaye atakuua. Kwa hiyo lazima uwe tayari kutokufa. Kutokufa sio kusema tu kuua. Mtu yeyote anayekuua sio kusema anakuondolea uhai. Hapana, hata kukutamkia maneno mabaya, huo ni uchawi na anataka kukuua. Hata muda mwingine akikunenea mabaya, akikudhalilisha, akikudharau, kila wakati anakushusha heshima, hicho ni kitu kibaya ambacho kitagharimu maisha yako. Usikubali kuzidi kuonewa, usikubali kuzidi kuteseka, usikubali kuzidi kujiona mnyonge na mdhaifu na asiye bora eti kwa sababu mtu fulani anakuona wewe sio bora. Lakini kitu cha saba na cha mwisho, jifunze kutokana na makosa. Usikubali hata siku moja kurudia makosa yale yale. Ni kweli umeumia, ni kweli mapenzi yamekugharimu maisha yako, ni kweli mapenzi yamekufilisi, ni kweli muda mwingine imefikia hatua haupati chochote kwenye maisha yako, unanyanyaswa kazini, unaendeshwa kama gari bovu, lakini yote imekuwa ni kwa sababu ulimpenda mtu, ukamjali mtu, ukamthamini mtu, ukampa maisha yako. Lakini sasa maisha yako mpe Mungu. Sasa maisha yako mpe Mwenyezi Mungu. Sasa maisha yako mpe Muumba wako. Mwanadamu ni makapi tu, mwanadamu ni takataka tu, mwanadamu hana thamani kama Mungu wako. Ukianza leo kutia huruma kwa mwanadamu, unajitenga na Mungu wako. Leo ukianza kumnyenyekea mwanadamu, unajitenga na Mungu wako. Leo ukianza kutia huruma na kumbembeleza mwanadamu, utazidi kujitenga na Mungu. Maisha yako mwondoe mwanadamu kwenye maisha yako, mpe Mungu maisha yako, na kupa uhakika ndani ya muda mfupi maisha yako yatapanda thamani na utakuwa mtu bora na wa thamani sana hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana. Nataka msimu huu msibaki kama mlivyokuwa. Siku ya leo lazima upige hatua, lazima uwe mtu mkuu, lazima umbadilishe mtazamo wako, lazima uanze kujiamini, kujikubali, kujithamini kuliko kitu chochote hapa duniani. Na msimu huu, mwaka huu, mwezi huu, wiki hii, siku hii, dakika hii, umebadilika, umekuwa mtu wa thamani, nyota yako imeng'aa na maisha yako yamefunguliwa na umebarikiwa, na hakika utafanikiwa kuliko kawaida. Hakika umefanikiwa.